Naam, mwanamichezo, nyuma yangu wapo wachezaji wa Nkana Red Devils wakifanya mazoezi katika sehemu ya parking ya magari. Kama unavyoshuhudia hapa pana magari, lakini pia wapo katika eneo la parking ya magari ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, wakifanya hapa mazoezi wakisubiria kwenda katika pitch ili kumenyana na Namungo. Sababu iliyofanya wawe hapa ni kukosa tu cheti cha COVID-19, ugonjwa wa corona ambao gonjwa hili linaathiri ama janga hili linaiathiri dunia kwa ujumla. Nkana Red Devils kama unavyoona hapo, magolikipa, wachezaji wote wakipasha hapa na pale kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo FC ambao wao wanakaribisha hapa. Ni kombe la shirikisho barani Afrika, Namungo akimkaribisha Nkana Red Devils, na hapa unapoona hawa ni wachezaji ambao wamevalia jezi za rangi nyekundu za mazoezi. Hawa ni Nkana Red Devils, wapo hapa kwa ajili ya kupasha misuli yao kwa kuwa kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali cheti ama vyeti vya COVID-19 bado havijathibitishwa. Wanachosubiri ni kuthibitishwa kwa vyeti hivyo. Sasa wapo hapa kwa ajili ya kujiweka sawa miili yao, huku klabu ya Namungo ikiwa yote katika pitch ya Benjamin Mkapa wakipasha misuli, wakifanya mazoezi kujiandaa na kucheza mchezo huu ambao unatarajiwa kuanza saa 10 kamili. Wachezaji wa Nkana wapo hapa katika parking ya magari ya Benjamin Mkapa Stadium wakijiandaa. Wameona wasisubirie vyeti vyao kwa kukaa tu ndani ya gari kuweza kusubiria miili yao itapoza, huku kazi ambayo inatakiwa kufanyika saa 10 kamili wakiingia uwanjani watakuwa doro ama watakuwa hawajakaa vizuri, hivyo wanajipasha wanaamua kufanya mazoezi ya hapa na pale. Hapa tu ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Hapa tunaona magolikipa wakipasha hapa lakini eneo ambalo lipo si baya sana, ni eneo rafiki kama mchezaji kuweza kufanya, japo haikuwa makusudio yao, basi wameamua tu kuja kufanya mazoezi hapa, halikuwa kusudio lao na hii inatoa angalizo katika timu nyingine zitakapokuja hapa Tanzania, kwa sababu shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lipo serious sana na janga hili la corona, japo nchi yetu ya Tanzania haijakumbwa sana kwa kiasi kile ambacho kitasababisha watu wasifanye sana shughuli zao, lakini CAF wenyewe wanasema corona ipo Afrika, corona ipo duniani, lazima muhakikishe usalama upo. Hatutaki wachezaji wakija katika nchi hii wailete corona ama waondoke na corona. Hivyo ni budi ya kila mchezaji kuweza ama kila timu kuweza kujizatiti haswa katika kuwa na uangalizi mzuri katika kusimamia swala hili la ulinzi wa afya za wachezaji pamoja na timu, lakini hata mashabiki, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unapendwa na wengi, lakini ni mchezo ambao unawapa faida Namungo, faida ya nyumbani. Hii hali ambayo unaiona hivi sasa ni hali ambayo Namungo wanaweza wakanufaika nayo, wanakuwa affected ama wanaathirika kisaikolojia hawa wachezaji wa Nkana, kwa sababu kufanya maandalizi nje ya uwanja hasa katika eneo hili la parking ya magari hapa Benjamin Mkapa kuna waathiri kwa namna moja ama nyingine. Wanasema ni athari za kisaikolojia. Tayari wachezaji wa Nkana wameathirika kisaikolojia kwa sababu wanacheza ama wanafanya mazoezi nje ya uwanja, hawatokuwa na uzoefu mzuri wakiwa katika pitch ya Benjamin Mkapa endapo watakapoingia katika dimba hilo kuweza kumenyana na Namungo. Hali hii inaongeza ari ama morali kwa wachezaji wa Namungo kwa sababu wenyewe wapo ndani ya uwanja wanafanya mazoezi vizuri, wapo nyumbani wamerelax. Kitu ambacho kinawaathiri hawa wachezaji wa Nkana ni kufanya mazoezi nje, lakini pia tayari saikolojia yao haipo vizuri. Liwe funzo kwa timu nyingine ambazo zinakuja hapa Tanzania, lakini hata kwa timu za Tanzania zitakapokwenda katika nchi za watu kuweza kujiandaa vizuri, kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Vyeti vya corona wapime hapa nyumbani Tanzania, wapime Kule serikalini wafate maelekezo yote, kwa sababu hali hii ama hali hii inawaponza ama inakuja kuwaathiri kwa namna moja ama nyingine. Ni funzo hili ambalo wanatupa Namungo na ni funzo pia ambalo wanatupa Nkana Red Devils. Timu zetu zitakapotoka hapa nyumbani ziende zikafanye vizuri, kwa sababu hapa walipo wanapofanya mazoezi Namungo si sehemu salama sana kwa wachezaji, kwa sababu kama parking unaweza ukakuta kuna kigae, chupa inaweza ikamchoma mchezaji na kumsababishia majeraha na asiweze kufanya vizuri. Inawa affect kwa namna moja ama nyingine, kimazingira ya mwili, kutokana ina affect kwa namna moja ama nyingine, kimwili, kisaikolojia. Hii yote ni kukosa tu cheti cha corona, cheti cha COVID-19 ambacho kitawapa wao usahihi wa kuingia ndani ya uwanja na kuweza kupambana na Namungo ambao ni wenyeji wao. Haya ni mafunzo ambayo yanatolewa na shirikisho la soka barani Afrika. Hizi ni sheria ambazo hawapangi Namungo wala hawapangi wenyewe Nkana Red Devils. Ni sheria ambayo inasimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika, CAF. Sasa kama ukikiuka sheria za CAF ina maana hauhitaji tena kuendelea na michuano hii. Sasa ukija vibaya vibaya unaweza ukaziacha pointi tatu hapa nyumbani, ama ukienda vibaya vibaya huko katika nchi za watu unaweza ukaziacha pointi tatu, kwa sababu utashindwa kucheza vizuri ama hutocheza kabisa. Narudia tena hapa, usipofanya vizuri ama usipotii sheria za shirikisho la soka barani Afrika utashindwa kucheza vizuri ama hutocheza kabisa. Bado wanaendelea na muda unazidi kututupa mkono kabisa. Zimebaki dakika 30 tu wachezaji waweze kuambiwa waingie uwanjani kuweza kumenyana. Sasa dakika hizi 30 wanazozisubiria wachezaji wa Nkana huenda zikatimia, wapo hapa hapa, au zisitimie wakawa wameshindwa kabisa kuqualify ama kuweza kupata ruhusa ya kuingia uwanjani. Tuendelee kukuhabarisha mwanamichezo.
Na pia taratibu zinasema kwamba pengine kama itatokea afu vile vyeti ambavyo wanavihitaji vya COVID vya ambavyo inawaruhusu waweze kucheza game, kama havitatokea, na maana mechi hawataletewa hivyo vyeti, ina maana mechi hii inabidi iahirishwe.
Iahirishwe sasa na watapata pointi tatu Namungo ama mechi hii itaahirishwa mpaka lini ndugu yangu?
Sasa hapo sijajua kwa sababu hapo ndo tuachie wenyewe CAF ambao ndo wamezileta hizi taratibu na vitu vingine vinavyofuata.
Basi tuendelee kuhabarishana habari za hapa na pale, lakini ni swala ambalo linaumiza kwa kweli kama wachezaji, benchi la ufundi, uongozi wa klabu ya Nkana. Hili tukio linaumiza kwa namna moja ama nyingine. Ni eneo ambalo linagusa sana, kwa sababu pointi tatu ni kitu ambacho wamekifata hapa Tanzania kuliko kitu chochote. Sasa wanapokosa mazingira mazuri ya kuzipata ama kuzitafuta hizo pointi tatu, wanaathirika kwa namna moja ama nyingine. Tunaona kikosi cha Nkana Red Devils kimeshiba kweli kweli. Wale wachezaji ambao tumezoea kuwaona kila siku wapo hapa, wapo wana uwezo mkubwa sana. Wenyewe walikuwa wakilalamika, wanasema bwana, hizi ni fitna za hapa na pale, lakini sheria inasimama na sheria ni msumeno, inakata huku na huku, sheria haina mwenyewe. Wazungu wanasema no one is above the law. Ni swala ambalo linawaathiri hawa Nkana Red Devils. Wenyewe wanasema kama ni hujuma ama ni fitina, lakini Namungo anakuambia hii ni sheria ambayo imewekwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambayo inatusababisha sisi tuwe katika mazingira safi kabisa kutokana na janga hili la COVID, lakini si kwa afya zetu tu bali hata kwa afya zenu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba hili ni funzo kwa klabu za soka barani Afrika, lakini hapa nyumbani Tanzania zinapokwenda katika nchi za watu zijiandae vizuri kabisa kuweza kupima corona huku wanapotoka, lakini hata kule wanapoenda, lakini vile vyeti ambavyo vitawapa ruhusa wao kuweza kuingia katika pitch na kuweza kuwekea mazingira mazuri ya kuweza kupata alama tatu, kila kitu kiwe sawa. Nkana ni mgeni Namungo ni mwenyeji. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo. Karibu.